Nilikuwa ninaenda dukani, nilikuwa napeleka maziwa dukani, kidogo akaniita ndani.
Ni nani anaitwa nani?
Anaitwa Esorael.
Eh?
Anaitwa Esorael.
Mm-hmm.
Alivyoniita, baada ya kuniita ndani, ya kuniita na kuniambia nichukulie kwa kikombe uniwekee hayo maziwa unaoambia upeleke dukani, mimi nitayanunua. Ndio kisha akanikamata na kunifanyia kitendo kama hicho na kunibaka. Baada ya hapo akaniambia, akanisisitiza usiseme kwa mama, maana nitachokufanyia nitakuua wewe na familia yako. Alinitishia kweli, nikanyamaza kwa muda, lakini nilipofika sehemu tulivyofanyia upimaji shuleni ndo nikagundulika kwamba na ujauzito. Baada ya mama kunihoji, pia shule ilifanya ushirikiano sana kunisaidia ili kugundua aliyenifanyia hivyo ashikiliwe sheria. Ndo baada ya hapo ndo tukaenda serikalini, ofisi ya kata ya kijiji ya Maruvango, wakanisaidia mpaka hapa tulipofikia. Nashukuru sana serikali.
Tuambie, ulipata ujauzito ukajifungua na sasa nini kinaendelea?
Nilipata ujauzito, nimejifungua salama, namshukuru pia Mungu. Nilijifungua salama na sasa nimeweza kurudi shuleni. Nashukuru sana shirika la Mimute kwa sababu ya kunisaidia na kurudi shuleni. Na sasa mtoto wangu yupo na bibi yake, na sasa na mimi ninasoma, niko kidato cha pili.
Na matukio kama haya kwa wanafunzi yamekuwa yakijirudia rudia, rai yako ni nini kwa wanafunzi wengine?
Wito wangu mimi kwa wanafunzi kama hao ni kuwashauri wanapopatwa na vitendo vikatili ama wanapoona dalili ya vitendo kama hicho, na washauri wapate washauri wazazi ama serikali, kwa sababu ya vitendo kama hivyo ni vibaya.
Ulipobakwa kwa mara ya kwanza na huyo mzee, ilikuwa ni mara yako ya kwanza? Na pili, kwa nini hukutoa taarifa kwa wazazi wako kwamba kuna kitendo kibaya umefanyiwa?
Sikutoa hivyo kwa sababu ya yeye kunikataza na kuniambia ukiwaambia wazazi wako nitakufanyia kitendo kibaya tena nitakuua. Kwanza akawa ananishauri hiyo mimba tuitoe, ananitafutia madawa ya asili baada ya kugundua kwamba imekuwa hivyo.
Alikuwa anakupa chochote?
Aliniambia tukutafutia madawa ya asili, nikamwambia kwani kuna nini imetokea?
Yaani labda kama hela hivi ili usiongee, zawadi zawadi,
Alikuwa ananitafutia tu dawa, ndo nilikuwa naona anaitafuta dawa ya asili ili aitoe, anania afanye utaratibu ili itoke.
lakini ikashindikana.
Kashindikana.
Sasa hivi mtoto wako ana umri gani?
Ana mwaka mmoja na nusu.
Bado ananyonya?
Hapana.
Umeshamwachisha na anaendeleaje?
Anaendelea vizuri. Kwanza naishukuru serikali pamoja na kesi kukaa muda mrefu mahakamani na mpaka sasa hukumu imesomwa kwa mtu aliyenifanyia vitendo vya ukatili. Naishukuru sana serikali kwa jitihada na juhudi walizozifanya, na washauri wasichana wenzangu na wa jamii zingine za pamoja na jamii ya Kimasai wanapopatwa na changamoto kama hizi wajitahidi kutoa taarifa kwa serikali na pia kwa watu wanaoweza kuwasaidia.
Mzee Asoraeli alikuwa ni askari wa jamii na alikuwa muuza mgahawa. Hivyo alikuwa, yani binti yangu alikuwa anapeleka maziwa dukani. Akipeleka maziwa dukani anamwambia niuzie maziwa ili niauzie chai. Hivyo alimvuta yule mtoto kupitia pale ili ampate kumpa ujauzito. Baada ya kugundua kuwa amempa mtoto ujauzito, alichukua hatua ya kuchukua madawa ya pori ili kumwezesha yule mtoto, yani kumpa yule mtoto ile atoe ile mimba. Nakumbuka nilikuwa sokoni nikapigiwa simu na mkuu wa shule ya sekondari ya Umaruwango, akaniambia kwamba binti yako, hebu kimbia hapa shuleni. Akaniambia binti, hebu njoo kimbia. Nikakimbia, nikatoka sokoni, nikaacha kila kitu, nikakimbia shuleni, nikakuta binti yangu amefungiwa chumbani. Baada ya kufungiwa kule chumbani, nikafika, walimu wakanipokea, kaniambia kwanza pole, lakini baadaye waliniambia kwamba binti yako tumefanya utafiti na kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wako salama ili tuanze masomo. Hivyo binti yangu aligundulika kuwa ana ujauzito wa wiki 8.